Nichukue nafasi hii nimuite Barongo.
Please. Haya, haya, asante sana, asante sana. Abamachoge baminto bachache mbuya more. Mwarorire nche engaki ende yonsi mobwate enyangi ngochinde nacha. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasema Bomachoge ya juu na Bomachoge ya hapa, sisi ni jamii moja. Leo kwa mara ya pili tumekuja kumezea mate yale ambayo wana Bomachoge Chache wamepata. Sisi tunaamini kwamba ndugu yako akipata na wewe umefanya nini? Asanteni sana wana Bomachoge Borabu ambao mmekuja hapa. Mumeonyesha kwamba ni ukweli kilio changu cha kuomba rais akuje Bomachoge Borabu ni kilio cha kweli, na hakika amekubali kwamba he has saved the best for last, si ndio? And also good things come to those who do what? Who wait. So Mheshimiwa Rais, asante sana for the generosity of showing us. We are really, really, really eager to welcome you in Bomachoge Borabu. Na asante sana. Congratulations, Alpha.
Asante sana.
Aya. Aya. Bomachoge oye! Bomachoge oye! Mbuya more. Mheshimiwa Rais, karibu Bomachoge Chache. Bomachoge Chache ni one of our constituencies ambayo iko katika eneo la Bomachoge yote mzima. Mheshimiwa Rais, vitu mbili peke yake. Ngoja tu, MC amesalimiwa na Rais, ataongea baadaye. Sawa sawa. Haya, Donya ataongea, Osoro ataongea, Janda ataongea, hiyo timu yote. Sawa sawa. Abamachoge no more. Mogogete. Nikubalie niseme hili, Mheshimiwa Rais, hapa hii hospitali ambayo iko hapa, watu kina mama ambao wanapata watoto kila siku ni 25 in this small town. Kwa hivyo it's a big, big, big thing. We have put 100 million to this hospital. You did promise, Your Excellency, that you will give us 200 million. How I wish that this, because again, health is devolved, as it were, tusikuwe na shida, ndiposa tuhakikishe kwamba hiyo hospitali imekuwa isaidie. Na hii ni municipality mpya. Actually, hata ile mambo ya kupanga bado ni bodi peke yake imeingia. Kwa hivyo tunahitaji hiyo hospitali ambayo itasaidia watu wetu, inasaidia watu wa South Mugirango, Bobasi, Bomachoge Borabu, hata Bonchari sometimes, hata kule Bogere. No, kule inaitwa Jaluoni, wanasema Bogere, unajua ni Bogere. Kwa hivyo hii na hii mto, Your Excellency, kama tutaweza pata hii maji, it comes from all the way from Nyamira. Hii kama tutaweza fanya kitu kimoja kama pale China vile wanavyofanya, itaweza leta hii town ikuwe mpya. Hiyo tunaomba. Kitu ya pili, Mheshimiwa, tunashukuru kwa sababu ulikuja hapa juzi ukafungua hii barabara, imemalizika. Iko karibu kumalizika, is around 70, Mheshimiwa Alpha, 70% iko karibu kumalizika. Tunashukuru. Lakini mambo ya maji imekuwa kwamba ni shida hapa, na tunashukuru karibu milioni 200 ambao umepeana kutoka serikali kuu ikuje hapa ihakikishe there is a reticulation. Kule Bomachoge Borabu, Your Excellency, we spoke yesterday about Mekubo water project ambayo Mheshimiwa Ongwae yuko hapa, walifuatilia kutoka Austria, na nataka niseme kwamba hawa watu wako tayari. Vile uliniambia next week I'll give you the proposal. Mwisho, wacha niulize wananchi watukufu, mnataka tushikane kama Wakenya tupeleke nchi ya Kenya mbele? Mko tayari? Sasa juzi chama cha ODM kilinipea deputy party leader, mlifurahia? Sasa nataka nimuulize Mheshimiwa Rais, mimi nitawaita mkule, nitaita nyinyi. Mheshimiwa Rais, tunataka tukuombe wewe, endelea kushikanisha serikali na wale ndugu zetu ambao tumekupea kutoka chama cha ODM. Wale ambao wako na wasiwasi, sisi kama ODM hatujaweka mkataba wowote na serikali ya Kenya Kwanza, lakini tumekubaliana kwamba Mheshimiwa Rais lazima aongoze hii nchi ndiposa isizame. Unajua juzi karibu tuanguke zote, lakini kwa sababu amehakikisha kwamba serikali ameiweka pamoja, ndiposa akachukua akina Mbadi, Joho, Oparanya na mimi pia katika mimi unajua sasa ni gavana, tutashirikiana kwa sababu niko na serikali. Abantu baminto, egento kio mwelio ntagete mbasabe mwensi. Watu wa Bobasi najua mko hapa kidogo. Nawasikia Mheshimiwa Rais atakuja Bobasi vile atakavyokuja kule Bomachoge Borabu. Kwa hivyo atakapokuja, yale maendeleo ambayo yamefanyika hapa utapeleka huko. Mheshimiwa Rais, hii constituency iko na wodi tatu. Bobasi iko na tisa. Ni kubwa, inatoka